Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na familia yake. Hapa namuona Tiffah akiwa na huyu ni Rafaeli huyo. Tiffah akiwa na Rafaeli wanacheza cheza na nini.
I wonder what they're always up to when I'm not here. Like, what are you always up to when I'm not here? I wonder what they're always up to when I'm not here. Like, what are you always up to when I'm not here?
Alafu hapa baada ya kuwa hii video bwana imepostiwa, wataalamu wa mambo wa Tanzania wa Bongo wamekuja na kuichukua na kuipost pia na kutia komenti zao. So huyu hapa akaja akasema kumekucha jamani, ila hii familia jamani. Huyu akasema pia kwamba huyu naye heka heka kama Samora Machel. Huyu akaja akasema kwamba wewe Samora Machel umemuona wapi? Kwa sababu kwamba sina sikia historia zake. Anasema ndiyo mja huyo, maana ana heka heka kama Ngabo. Bado afanye toba kutwa, kwamba bado afanye toba kutwa yuko mitandaoni kama mwanafunzi. Lakini hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba badala afanye toba yeye yuko mitandaoni kama mwanafunzi. Au akaja akasema unamjuaje Samora Machel? Au akaja akasema kwamba nimecheka sana hivi hiyo Samora Machel. Anasema kwa Samora Machel anasema kwamba ilipanga uitamke au ni neno uliokuwa unalibuni na wewe, ila watu jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba nimeropoka tu ndugu yangu, hata sijui nilichokuwa nakiandika. Kwa sababu kwamba mbona mtoto kaganda hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema mbona kama yeye ameshika sehemu za siri za kakake huyo mtoto. Kwa sababu kwamba muda wa kupasha viporo, kwa sababu kwamba wewe ukipasha kiporo, kwamba wewe ukipasha kiporo na dada yako Tiffah na kwamba wewe ukipasha kiporo na dada yako Tiffah anacheza na ndugu yake, hapo ni kupasha kiporo timakasiriko mpaka kwa watoto, uko na watoto kanisa nzima. Ana maana gani huyo? Huyo akaja akasema hakuna wanachowaza zaidi ya ngono. Kwa sababu kwamba kabisa huyo ni pepo mchafu sana, si ndio huyo wajana kuita Zari mzee? Kwa sababu kwamba hawana watoto wenyewe, watoto wenye watoto hawezi wakakomenti upuzi kama huu. Kwa sababu kwamba yani watu wamechanganyikiwa kweli. Hii familia inawanyima usingizi. Kwa sababu kwamba kabisa wabongo ingawa sio wote ni mateam rejected. Au akasema pia kwamba anasemaje huyo, mbona anang'ang'ania na nilio. Huyo akaja akasema kwamba mchungeni huyo jamani, mbona kama anafanya jambo baya. Kwa sababu kwamba hii familia inaekaeka kama tamthilia ya Jumong. Kwa sababu kwamba heka heka, unajua maana ya heka heka kweli wewe? Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje, anasema wanacheza michezo gani tena hiyo? Akasema kwamba Bwana Yesu asifiwe makolo. Akasema kwamba jamani, watu wangu tuliopata changamoto kidogo za barabarani ila tumerudi hewani kama kawaida, tunaendelea kupashana habari za barabarani. Okay. Akasema kwamba diva wa Tanzania. Akaja akasema kwamba ex karudi hamjasema. Kwa sababu kwamba comment unaoitafuta iandike wewe. Kwa sababu kwamba so cute mashallah. Diamond huyu kijana usimwachie kucheza na Tiffah. Kwa sababu kwamba I love you so much. Kwa sababu kwamba sasa si ni kaka yake au. Huyu akaja akasema kwamba mimi kiukweli nikiwaona hawa watoto nafurahiaga sana. Kuna siku moja shabiki mmoja akasema kwamba hivi Tiffah anaendaga shule saa ngapi? Maana hajawahi kupostiwa yuko shule. Haya bwana. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Tiffah Naomba uwe wifi wa mwanangu kwa kaka yako George. Yakasa pia kwamba tunampenda huyo Princess Tiffah na Simba Ramasimba, basi tujuane hapa. Sasa kwamba T is looking more like Mama Dangote. Barikiwa sana Tiffah. Una familia yenye upendo. Kwa sasa kwamba she is really a princess. Huyu akaja akasema pia kwamba kadri hawa watoto wanavyozidi kukua ndivyo wanazidi kweli kufanana dadi yao Diamond Platnumz. Huyu akasema pia kwamba oh, Miss Beautiful. Huyu akasema kwamba mama na wanawe, anasema haki kuzaa mapema ni raha sana. Anasema waangalie wanawe walivyo, unajikuta una furaha sana moyoni kiukweli. So ndo hivyo. Kuna watu wanasema kwamba kuzaa mapema sijui ni nini, ni dalili ya umalaya sijui ni nini, lakini kuna wengine ambao wanasema kuzaa mapema basi ni jambo zuri sana. Unaona bwana, kuzaa mapema ni jambo zuri sana. Kwa sababu kwamba wife material, kwa sababu kwamba you resemble daddy more, kwa sababu kwamba wow, so beautiful and smart. Kwa sababu kwamba I love you so much Tiffah. Huyu akasema kwamba Princess Tiffah is all grown. Huyu akasema pia kwamba you are so beautiful Miss Tiffah. Mguu wa Tiffah bado sijauelewa au ndio pose la mguu. Kwa sababu kwamba beautiful, kwa sababu kwamba cuteness overload. Kwa sababu kwamba familia ya kitajiri kabisa. Akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba no wonder Simba has blood in there. Nyota kali. Kwa sababu kwamba Lati, kwa sababu kwamba beautiful Princess Tiffah, mtoto mzuri. Haya bwana.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.